Nini? Nini?
Billy, yaani mimi natamani nisitoke kwenye hichi kitanda. Kae tu wote siku nzima.
Afu nawe bwana. Sasa siku nzima hiyo mimi sina kazi za kufanya. Wewe utakula nini?
Hapana, namaanisha kuwa upofu wangu ulininyima vitu vingi sana. Yaani nilishindwa kukuona mkaka handsome. Alafu nimekaa na wewe siku chache sana, lakini nimeenjoy penzi lako. Nimeona upendo wako wa dhati kwangu. Ukweli sitamani kwenda mbali na wewe. Natamani nibaki na wewe hapa, tuishi wote. Billy, nakuomba sana mpenzi wangu, naomba niishi na wewe hapa, nisiondoke mbali na wewe.
Yaani unataka uishi na mimi hapa? Uhamie yani mazima. Maana yake si unataka nikufanyie mke sasa?
Wewe ni mabadiliko tangu nimekaa na wewe hapa, au wewe hutaki?
Ah ah. Naanzaje kukataa? Kama nimekaa naye siku mbili tu, nishaanza kupata mpaka shao. Kwa sababu nakula chakula na ninakula hata visivyoliwa. Kwa nini sasa nikatae? Ila kama Pengo atakubali uhamie hapa, mimi sitakuwa na kipinga.
Bwana Billy, yani Pengo hataki asitaki, mimi nakuja kukaa na wewe. Na hapa nataka unipeleke nikachukue nguo zangu.
Sasa tunasubiri nini tuondoke?
Nipe tena kidogo. Kidogo tu please.
Umama mwenyewe ukoje?
Wa kawaida mambo mwenyewe mchumba tu mweupe mwanangu.
Lakini tuna mmodo.
Oh, tuna mudu mwanangu. Yaani tuna mudu. Oh, kama vipi mnaniachia hata mimi namalizana naye tu.
Kama itakuwa ipo kwa huyo mchumba, basi hakuna shaka. Maana itakuwa vyepesi kwa sisi kumpata. Dakika moja.
Oh, baridi mwanangu. Ila mimi nikimkuta yule mshikaji, oh, mimi siulizi mwanangu.
Mpenzi huyo. Nilijua tu umenimisi, maana nimekuja mwenyewe, sitaka hata uniite.
Mapenzi kitu gani? Kwa hiyo wewe kunimisi mimi mpaka uharibu kwa mtaani, si ndio? Si ndio?
Angalia sasa mapenzi, tupo watu wawili tu mimi na wewe. Unaropoka wape tu faida.
Tuna unyamaze. Pengo, naomba unyamaze. Wewe kunimisi mimi mpaka kwa uharibu kwa mtaani ndio wewe unanimisi mimi?
Kwa basi ngoja tuongee ndani. Ngoja. Mapenzi kwa hujaumisi, eh? Na sasa hivi ninataka nimekuja na surprise mpya. Yaani kuna mapenzi jamani. Eh? Nimekuja kwa ajili yako. Najua umenimisi, eh? Ende basi.
Ila nimekumisi.
Afu wewe bwana, yaani tabia yako kwa mkali mwenzio unanitisha, unanichanganya. Sema nini? Twende basi.
Ila mimi sipendi.
Ah, penzi.
Wanangu do do do, mimi nimeokota dodo, yani mtoto wa kitanga nimeokota dodo, kiunoni moja kanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi do do do, mimi nimeokota dodo, mtoto ajui kudanga nimeokota dodo, kuni anayecharanga nimeokota dodo, basi do do do, mimi nimeokota dodo, ni mweupe kidogo, anashepwa mikogo, na vile akitembea kwa nyuma ana mzigo, na mwita mamdogo.
Unajua sikuelewi.
Naelewa nini?
Muda wote mimi hapa najiandaa. Ila wewe umetulia tu. Sijajua na maana gani.
Kwani Chris, nikibaki hapa kuna shida?
Mimi nimeshakwambia. Yaani kama ndaje kuja na kulala, nipangilie mapema. Yaani sio unakuja kwa kushtukiza from nowhere afu anza kunipangilia vitu ambavyo sivielewi.
Kwani Chris, mimi si mpenzi wako? Au kuna mtu anakuja hapa usiku? Na leo siondoki, nabaki hapa hapa. Kama anakuja jitu kieleweke. Kwa hiyo nakupenda.
Oh, binadamu hawezi fanya jema bila malipo.
Kaka, kakangu. Sasa hizi kakangu.
Salama.
Samahani kakaangu, yani nimezunguka huu mtaa mzima huu. Kuna mdogo wangu mmoja hivi nilikuwa namuulizia, anaitwa Olivia.
Haya, tuondoke.
Ah ah. Sasa hivyo ndo nini?
Ah, bwana mshati wenyewe mkubwa.
Mwacha miausho wewe. Kwani jana ulivaa nguo gani? Wewe jana si umevaa shati lile. Eh? Leo nataka kuniambia eti shati mkubwa. Mbona ilikupendeza jana? Acha mapepe. Nini?
Billy bwana, mimi sitamani kwenda huko. Natamani tubaki hapa mpaka usiku.
Mkwenda huko. Kuwa na msimamo, sawa? Wewe ushasema jembe juu, jembe juu, tunaenda kwa Pengo kuchukua nguo. Sawa? Acha miausho, hayo mambo yapo.
Bwana Billy, kwanza hapa mimi nawaza Pengo mwenye mgaigai kama nini, sio kama atanikubalia.
Kwani wewe Pengo babako au? Eh? Yaani Pengo unamuogopa wewe, huna ndugu wengine? Kwanza wewe huna ndugu.
Ndugu?
Ana mwaka wa 3 sasa hizi sijamuona. Amepotea tu ghafla. Ndugu zangu wote yani wamejaribu kumtafuta mpaka wamekata tamaa.
Huyo ndugu yako mwenyewe ukoje ukoje?
Ni mwembamba mwembamba hivi, afu ana miaka kama 20 20 hivi kushuka chini. Hivi hujanionea?
Muone kwanza. Kaa kibwengo vile. Yaani umemsimamisha hapo unaanza kuniuliza upumbavu. Mtu mwenye miaka 20. Wewe jitambue. Mtu mwenye miaka 20 hata akili yako haisomi. Wewe unahangaika kutafuta mtu lina miaka 20, hujui kama limeshaolewa. Mtu unakuta ameshaolewa kwa amekaa kwenye ndoa yake afu nyewe unahangaika kumtafuta. Kione kwanza. Kimekondeana mwi kinatafuta mtu mwenye miaka 20. Tena usirudie kuuliza upumbavu wako, muone kwanza. Sura kama kibwengo. Muone.
Olivia mdogo wangu, mimi naamini kabisa uko hai, na ndio maana napambana kukutafuta. Naamini nitakupata tu, sikati tamaa.
Billy, ndugu.
Mbili, yani sikumbuki chochote. Sikumbuki chochote. Yani hilo neno la ndugu ndo nalisikia kwako.
Okay, basi. Kwa unataka kuniambia una kumbukumbu zozote kuhusu ndugu?
Mbili, hilo neno la ndugu nalisikia kwako. Ukweli Pengo hajawahi kuniambia chochote na wala sikumbuki chochote mimi, sikumbuki.
Okay, sijali. Mimi nitakuwa ndugu yako wa kwanza kwanza leo, sawa? Tuende kwa Pengo tukachukue nguo zetu. Sawa, sijali.
Nimetoka. Hakikisha nikirudi nikuta umejiandaa.
Pengo? Pengo. Vipi?
Kuna kitu nimekumbuka hapa.
Umekumbuka kitu gani?
Pamejembe juu bwana.
Jembe juu yani kivipi Pengo?
Sikia. Kama mimi natafutwa na ulivyo mwenyewe atakuwa natafuta vile vile. Kwa hiyo mimi nataka niingie mtaani hapa.
Pengo nilijua tu. Yaani wewe ukishamaliza haja zako tayari unataka kuondoka. Nilijua tu ili muda mrefu.
Sikiliza bwana.
Pengo.
Mimi Shantown moyo najua mwenye matatizo napitia pitia kwa mtaani. Sasa udogo atakuwa katika hali gani? Ngoja niingie kwanza kitani afu mimi narudi hapa. Narudi sasa hivi. Ngoja niingie kwanza kitani kamtafute.
Pengo, ukiondoka hapo usirudi tena. Pengo. Pengo. Pengo bwana, njoo. Usiondoke.
Sikia mchumba wangu, mimi naenda narudi. Mechi bado haijaisha. Kuna half time.
Pengo. Yaani Pengo usirudi. Pengo usirudi hapa. Pengo nakwambia usirudi tena nyumbani kwangu Pengo.
Niambie Janja. Kama kawa ni aje? Nimetikia wito.
Umeona udogo? Udogo anahitaji muongeze pale Sobibo. Na kwa muonekano wake na imani kabisa ataniongezea watu. Lakini pia ili mimi nitalifanya kama malipo yangu kwa Pengo kwa alichonifanyia. Alafu kunao madogo wawili, vinywele viwili na mwenzake. Naona kama wananicheleweshia cheleweshia hivi kazi. Ndio maana nahitaji uifanye wewe.
Hiyo imeisha.
Kama kazi yenyewe ndio hiyo hapo. Hesabu imekwisha. Mimi mwenyewe hapa nilipo naimudu. Sihitaji eti sijui niongezee watu sijui nini au madogo waliozingua kwanza achana nao kabisa. Au sio? Mimi kazi zangu najimudu mwenyewe, unanielewa vizuri. Janja, nimefanya kazi na wewe muda mrefu. Na isitoshe sijawahi kuzingua kazi hata hii. Kila kazi unayonipa naifanya kwa weledi mkubwa. Mimi nikajua ile umenitia mwanangu ile simu sio wewe kwa mtu anataka kuchomolewa roho kazi yenyewe hapo si Janja anazingua sio nini, ile si mtoto mdogo tu mtoto wa mama yule pale babu. Dakika sifuri mimi namchomoa namleta hapo. Yaani wewe hesabu imeisha muda wote saa yote. Dogo namleta king. Anakaa pale, au sio? Kama niyo imeisha, hakuna nyingine.
Hapana kazi nyingine.
Sasa mimi ngoja nikajiandae na mashambulizi yangu ile, au sio? Pande 0 pande 0 au sio? Si mzite.
Ndio maana kuamini sana wewe. Alafu sasa hizi hapa nitakiwa niende Sobibo. Sababu nasikia madogo sasa hivi wanatoroka sana. Yaani wanatoroka sana. Hivyo nataka niangalie maendeleo yamefikia wapi. Naomba nisubiri kama dakika moja hapa nikachange tena tuondoke.
Kuona unachomoka.
Tunanyoka.
Fresh basi wait.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Vipi bichi boy, wali mlenda.
Kwa mjomba vipi, mbona dharau ndo salamu au?
Hizo salamu ndio si atuongee sana, tunamtaka ndugu.
Ha? Yaani nyie mnaniita mimi ndugu? Oya Billy, hizi dharau hizi. Oya mimi siwaogopi, mnasikia nyie? Au mnamchukulia poa mshikaji? Mnamchukulia poa au sio?
Unasemaje Kiarage?
Oya nitalichomoa. Nitalichomoa au mnabisha? Oya Billy, tulichomoe nini? Tulichomoe au? Oya mimi nalichomoa.
Sikia. Sikia. Umesikia? Hao hapo wawili sawa. Alafu wa kike ni sasa nipo peke yangu.
Kwa tunafanyaje?
Anza kupunguza moja moja, mimi ngoja niwape namba wachumba tu hao. Sawa.
Maliza.
Oa. Nyama mnataka mchumba au sio?
Sema kwa mchumba ndio.
Yaani kila hii sio tunamtaka mchumba. Oa sikia kiduku, oa nitakutoa mchuzi sasa hivi mwanangu, nitakufanya chujio mjomba.
Kwa mwanangu anatazarau bichi boy.
Mjomba kiduku kuma nachukulia poa, oa nitakufanya chujio mjomba.
Vipi bichi boy?
Nachukulia poa si ndio? Chukulia poa. Oa nyenyewe chumba fresh tu. Poa nyewe kumbe.
Vipi hapo mitoto wa mazombe? Wasema nini mjomba Chris? Dao demu ule kutana naye njiani hapo.
Oa. Kuna ile kazi nimekuelekeza nyumbani, si ndio? Ndio inawatesa vijana hapa.
Oa, mmemuona kwa macho yenu mawili?
Tumemuona, sijui kaenda hivi.
Serious, kituo mmekalili?
Ndio.
Kwa fresh.
Fresh, tuingie hivi atakuwa ameelekea huko.
Kwa hiyo Olivia, wewe ulikuwa kipofu au kwa kutulia mtu mzima?
Pengo, kama ningekuwa sio kipofu, ningekubali muda wote tu nimekaa naonyesha makaratasi na nimetulia tu.
Wanagetobo, mzigo wangu mimi uko wapi?
Sikia Pengo. Haina haja ya kumdai mzigo huyu mkaka. Sawa? Kwa sababu huo mzigo aliyokuibia ndo ameenda kuuza, amepata pesa kuongezea kwenye matibabu yangu.
Ah, kwa hiyo Choko ndo kukusaidia au sio?
Sio choko. Yaani huyu ndo mtetezi wangu. Amenitibia na sasa hivi nipo kwake.
Unavimba au sio? Baridi sema. Haina noma.
Kia Pengo. Yaani huu mguu hapa nilikuwa nakuja kwako. Nafuata nguo zangu, nahamishia kambi kwa huyu jamaa.
Baridi utawala. Sema taarifa iliyokuwepo hapa kitani. Wewe Christian anitafuta. Na kama Christian anitafuta, wewe mwenyewe utafuta vile vile. Kwa kama mwamba wa mlinzi wako baridi. Sio kesi wala nini mtu mzima. Na hata mwenyewe vile vile, Yesu upo hatarini. Vibaya sana ninapokuambia mimi hapa. Yaani ninapokuambia sasa hivi hapa. Sasa unajua funguo anapokaa. Lakini mimi ndo kama hivyo nilivyokuelekeza.
Asa mbona umemjibu hivyo mwenzako?
Nimemfanyia makusudi naye ajisikie vibaya kama alivyonifanyia mimi.
Asa mimi ndo nimekutibia.
Jamani, si nimemwambia tu makusudi ili mradi ajisikie vibaya.
Ah, mimi sipendi uongo bwana.
Upo ndio uongo wewe. Chanoma bwana.